Ijumaa tulivu kabisa tarehe 19 mwezi wa 7 2019, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti la Jiji, sauti mpya kwa Tanzania mpya, na gazeti hili linapambwa na habari kubwa inayosema fainali AFCON 2019 leo saa 4 kamili usiku uwanja wa Cairo, Senegali versus Algeria, ni fainali ya wababe wa mabao. Na habari nyingine katika gazeti nasema mzee Kilomoni kuanika mbivu mbichi Simba. Lini hiyo? Basi tukae tusubiri tuone atakachokianika huyo mzee Kilomoni. Habari nyingine katika gazeti nasema meneja adai Mayweather afilisika. Gazeti la Jiji Ijumaa Julai 19, 2019. Tukiachana gazeti hilo, basi gazeti jingine gazeti Majira lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Musonye awatibua wa Tanzania wamtaka kuomba radhi. Habari nyingine nasema wa Brazil wampigia saluti kocha wa viungo Simba. Na habari nyingine katika gazeti nasema Azam yatamba kuiangamiza Manyema. Kim Kanye West wapigania haki za wafungwa Marekani. Ni gazeti la Majira katika ukurasa wake wa mwisho likiwa na habari hizo kubwa. Na tukiachana gazeti hilo, basi gazeti jingine gazeti Uhuru kweli daima lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema kumekucha, sheria, kazi zinafanyika kwa sheria na kanuni. Habari nyingine katika gazeti nasema Kidao ang'oka, habari kamili katika ukurasa wa 23. Na Barcelona yasaka beki, habari kamili katika ukurasa wa 22. Habari nyingine nasema naondoka, huyo ni Neymar akisema naondoka, habari kamili katika ukurasa wa 22 ndani ya gazeti la Uhuru kweli daima. Habari nyingine katika gazeti hili nasema Pogba atulizwa. Atulizwa kwa nini? Basi nunua gazeti lako hili la Uhuru kweli daima uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti nasema haponi mtu leo ni AFCON 2019 ikiwa ni fainali. Tukiachana gazeti Uhuru kweli daima, basi gazeti jingine gazeti Mwananchi lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Senegal Algeria hesabu tupu, zikitoka katika kundi C, Algeria ikiongoza ikiwa na pointi 9, Senegal ikifuata ikiwa na pointi 6, Kenya nafasi ya tatu ikiwa na pointi 3, Tanzania ikishika na mkia bila kuwa na pointi yoyote, ikiwa ni fainali kutoka kundi C, ikiwa ni Senegal na Algeria, mchezo ukipigwa saa 4 kamili usiku. Gazeti jingine gazeti Tanzania Daima lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema bingwa AFCON leo. Na habari nyingine nasema Yanga wajifungia masaa 4, habari kamili katika ukurasa wa 19. Na habari nyingine nasema Azam FC wasema wameng'oka TP Mazembe itakuwa AS Manyema. Habari nyingine katika gazeti nasema mtoto wa Nipsey Hussle Lauren kurithi mabilioni, habari kamili katika ukurasa wa 17. Ni gazeti la Tanzania Daima. Na gazeti jingine ni gazeti Nipashe lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema silaha Simba hazikamatiki, kocha afunguka, bado hakuna mchezaji mwenye uhakika wa namba katika. Basi kumalizia habari hii, nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi gazeti la Nipashe. Na habari nyingine katika gazeti nasema Arsenal yajiandaa kumsajili Ceballos. Na habari nyingine katika gazeti nasema Yanga yafikiria makundi Afrika, na Azam FC wasema tutalinda heshima katika kombe la Kagame huko nchini Rwanda. Kiachana gazeti hilo, basi gazeti jingine gazeti Mtanzania lenyewe likipambwa na habari kubwa nasema Senegal versus Algeria, fainali ya kihistoria, habari kamili katika ukurasa wa 22 ndani ya gazeti hili la Mtanzania. Na habari nyingine kubwa kabisa katika gazeti nasema Yanga yaitisha Simba. Yaitisha Simba kwa lipi? Basi nunua gazeti lako hili la Mtanzania uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti nasema Jacqueline Wolper awataka mastaa kujiheshimu. Tukiachana gazeti hili, basi gazeti jingine gazeti Habari Leo lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema Senegal Algeria patachimbika, Azam FC yasaka rekodi Kagame, na Stars ni bandika bandua AFCON. Habari nyingine katika gazeti nasema Khadija Kopa atamba tarabu imembeba, habari kamili katika ukurasa wa 21. Mtibwa Sugar kujipima na bingwa wa Burundi, habari kamili katika ukurasa wa 22 ndani ya gazeti hili la Habari Leo. Gazeti jingine gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Bingwa lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Rekodi zinaongea fainali AFCON 2019, habari kamili katika ukurasa wa 16. Na habari nyingine nasema Makame Sibomana wamrejesha Ngasa yule, mambo wanayoyafanya mazoezini hadi raha. Msola atinga kambini kuwapa hamasa wachezaji. Na habari nyingine nasema Brazil yamchagua Wawa. Kapombe mambo ni moto, Shabalala na Gadiel balaa. Na habari nyingine nasema Azam bado mechi moja fainali, habari kamili katika ukurasa wa 3. Na habari nyingine nasema Emery asema Arsenal ninayoitaka inakuja, habari kamili katika ukurasa wa 16. Habari kamili katika ukurasa wa 16 ndani ya gazeti hili la Bingwa Ijumaa tarehe 19 mwezi wa 7 2019. Kwenye ukurasa wa mbele na katika ukurasa wake wa mwisho unapambwa na habari kubwa inayosema ngoma ngumu, CAF fasta ya badili mwamuzi, Algeria Senegal rekodi zinaongea. Na habari nyingine nasema Emery asema Arsenal inayoitaka inakuja. Gazeti jingine, gazeti Mwanaspoti likipambwa na habari kubwa inayosema Aussems atamba kwa ajibu huyu Kagere Boko watatupia sana, shughuli yake ni balaa, kahata Msudani moto. Na habari nyingine katika gazeti nasema nyota Yanga wakiona Bigirimana atunishe misuli, Msola avamia. Na habari nyingine katika gazeti nasema mtoto wa Banza Stone afunguka ishu nzito. Ni ishu gani hiyo? Basi nunua gazeti lako la Mwanaspoti uweze kufahamu kwa undani zaidi. Na habari nyingine katika gazeti nasema mtoto kapu kumenoga. Upande wa mwisho gazeti la Mwanaspoti unapambwa na habari kubwa inayosema Zengwe, Real Madrid yatangaza upya Operation Pogba. Na tetesi za mastaa juu katika ukurasa wa 7, Guardiola amchimba mkwara Leroy Sane. Gazeti la Mwanaspoti likihitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo Ijumaa tarehe 19 mwezi wa 7 2019. Basi kabla tujaondoka, tuangalie katuni moja katika gazeti la Bingwa, katuni ya Mwagito. Hapo Mwagito yeye ni golikipa. Sasa anamwambia mpiga penati, nikuibie siri moja, unataka kunifunga kirahisi hii penati, piga nje au niliposimama mimi. Mpiga penati sana shangaa, anasema au ni mwezi mchanga huyu? Akawa anajiuliza au ni mwezi mchanga huyu? Maana maneno anayomwambia sio ya kawaida. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana, Ijumaa njema.